Na mtazamaji, kuna uwezekano mengi ambayo walikuwa wakiendelea, labda ni wachache tu ambao wameweza kuyaona Kisii, na wafanyabiashara pia wakikadiria hasara, kwa sababu kwa hivi sasa takriban miezi 3 wakazi wa Kisii wamekuwa wanakosa umeme, nguvu za umeme. Wameamua kwenda barabarani, kilio chao kitasikika. Tumsikize Crispin Otieno.
Nawapata kwa njia iliyo safi zaidi. Hapa nilipo nipo katika eneo ambalo linajulikana kama Egesa katika barabara kuu ya kuelekea Kisumu, barabara kuu ya Kisii Kisumu, ambapo kwa takriban saa moja hivi barabara hii imekuwa imefungwa mpaka sasa. Unavyotizama katika eneo hili wamekuwa wenyeji hapa wamekuwa na ghadhabu kufuatia ukosefu wa stima katika eneo hili kwa takriban zaidi ya miezi 3 sasa, kwa mujibu wa wenyeji, na ndio maana leo walisema kwamba imekuwa ikiathiri biashara kadha wa kadha katika eneo hili, na ndio maana sasa nataka kuzungumza na baadhi ya wenyeji hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu mbona mkaamua kufunga barabara hii?
Majina yangu naitwa Francis Mwebi Sororoi, hapa ndio nyumbani Egesa. Tumesumbuka karibu miezi karibu katatu imeisha, hatuna stima. Watu wa Egesa tumekuwa hii transformer ikitusumbua, tukiuliza watu wa Kenya Power wanatuambia wanakuja, wanakuja. Sasa stima hatuna hapa, kuna waishi. Juzi mtu mmoja amewawa, amepigwa mapanga kupitia hii stima, hakuna. Maduka imekuwa biashara imeharibika. Mambo ya uchumi hapa, kama biashara imefungwa, maduka imefungwa. Kuna madawa imeharibika kwa friji. Kama vile tunaongea hivi, tumekuja leo ili watuambie kama stima hii transformer waiko hapa, watachukua tunaleta transformer nyingine ama wanataka aje, maana tumeumia, tumeumia sana.
Ama tuambie mbona umejitokeza na vitu zako za stima?
Kwa majina anajulikana kama Betty Kwamboka, ni mkazi wa hapa Egesa. Hii stima imekuwa ikitusumbua kwa muda, wakakuja time fulani wakatuambia transformer iko chini, transformer tunafaa tuongezewe transformer ambao inasaidia watu wote, inaserve watu wote wa Egesa, lakini hadi sasa hivi transformer hiyo haijafika. Ndio maana leo tumejitokeza, maanake kuna visa zimeendelea hapa Egesa, giza iko, blackout iko, kuna watu wanauliwa hapa Egesa. Kuna mzee aliuliwa hapa juzi kwa sababu ni blackout Egesa. Huoni mtu anatokea wapi, wala waizi wamejificha na zaidi gani. Watu wanauliwa, watu wanadhulumiwa hapa Egesa. Imekuwa yani ni kama hatuna amani kabisa watu wa Egesa. So tulikuwa tunaomba watu wa KPRC waturudishie stima tafadhali, kwa sababu tunalipa stima na tunataka tutumie stima kwa kujisaidia nao, kwa sababu sasa hii biashara imesimama. Kuna wenye wako na masaloni hapa hatuna stima, kuna wenye tuko na biashara inafanya na stima, sasa hii hakuna stima. Nasema turudishiwe stima.
Shukrani sana.
Kwa majina anaitwa Esbon Yangarezi, mimi ni mkaaji wa Egesa. Tumeteseka siku mingi Kenya Power, stima imeenda kama mwezi mzima bwana. Kila tuko mteja Kenya Power, tusaidie, tusaidie.
Kwa sekunde kidogo.
Kwa majina ni Kevin Angwenyi. Kwa majina ni Kevin Angwenyi. Mimi kitu yenye naomba Kenya Power turudishie stima juu wizi imekaa wingi sana hapa Egesa. Sawa.
Tukimalizia.
Kwa majina ni Moses Mochache. Ningeomba Kenya Power iangalie hii stima kwa sababu hii Egesa imegrow sana. Transformer moja kidogo sio yenye inasafu watu wa Egesa kwa miaka 10. Tunastahili kuwa na transformer mbili tatu kwa sababu Egesa population imekuwa juu. Haya.
Naam, ndio hali ilivyo katika eneo hili la Egesa. Barabara hii mpaka sasa imesalia kufungwa, japo tunaona tayari maafisa wa polisi wamekwisha fika katika eneo hili kama njia mojawapo ya kutuliza hali katika barabara hii ama katika eneo hili la Egesa, na vile vile tutazidi kuzungumza na wakuu wa Kenya Power ili tuweze kusikia kutoka kwao nini haswa kilichosababisha eneo hili kusalia kwenye giza kwa takriban zaidi ya miezi 2 sasa. Kwa hivyo unavyotizama hapa, barabara itasalia kufungwa na imekuwa kero ama wale ambao ni watumizi wa magari wa matatu wamelazimika kusalia hapa kwa takriban zaidi ya saa moja mpaka sasa. Tutakuwa tukiangalia kuona tu iwapo barabara hii itafungwa au itakuwaje. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo, tutakuwa tunarejesha kwenyu kwa sasa, kisha baadaye tuweze kujua nini haswa kinaendelea katika eneo hili na vile vile kuzungumza na viongozi husika wa Kenya Power na vile vile viongozi kutoka eneo hili. La sivyo kwenu tena studioni.